Aje mwanamichezo, mimi naamini kabisa weekend yako ilikuwa poa. Mimi ni Tracy Milanzi, beki mshambuliaji, lakini nyuma ya kamera yuko director Aaron ambaye anasababisha mambo yote kuwa mazuri kabisa, na bila kupoteza wakati basi tuanze kuweka mambo hadharani yale ya kimichezo ambayo yameweza kuchomoza. Kesho ndo kesho, Taifa Stars kibaruani kukabiliana na Madagascar kesho Septemba 7 2021 majira ya saa 10 kamili za jioni. Taifa Stars itakabiliana na Madagascar. Kumbukwe Taifa Stars mchezo wao wa kwanza walitoka kule DR Congo na kutoka sare ya goli 1-1 na kuwafanya wawe nafasi ya pili katika kundi J wakiwa na pointi yao moja, lakini wao Madagascar walipoteza mchezo wao wa kwanza baada ya kufungwa na Benin na kuwafanya kuwa nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 0 katika kundi J. Macho na masikio ya Watanzania tunaelekezea kule Benjamin William Mkapa kesho majira ya saa 10 kamili za jioni kujua hatima yetu wa Tanzania, tutaweza kuondoka na pointi tatu muhimu tukiwa nyumbani. Basi tuendelee kutazama na kuona. Tutokea huko klabu ya Simba Sports Club, wao wako kule jijini Arusha, wamekita kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2021 2022, lakini pia vile vile kujiandaa na Simba Day ambayo itafanyika tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2021. Simba bado wako vizuri kuhakikisha kwamba wanazidi kujiweka fiti ili pale msimu utakapoanza waweze kuendeleza ubabe wao. Ukumbuke kwamba mwanamichezo, hawa ni mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Tuzidi kuona na tuzidi kutazama kile ambacho wanakifanya wekundu wa Msimbazi hao Simba Sports Club. Lakini klabu ya Young Africans wao bado wako mazoezini wakiendelea kujiweka vizuri na msimu ujao, lakini ikumbukwe tarehe 10 na tarehe 12 wapo katika michuano ama wanajiandaa na klabu bingwa barani Afrika, na tarehe 10 na tarehe 12 watakipiga dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria. Watakuwa hapa nyumbani. Kumbuka Yanga wanaanza nyumbani kisha wataenda kule Uganda. Utanzania uwe mbele, kwa sababu inapokuja swala la Kitanzania basi sote kwa pamoja inabidi tuungane kuhakikisha kwamba tuna sapoti timu zetu, tuna sapoti cha kwetu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo klabu ya Young Africans bado inaendelea kujiweka vizuri kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Mwanamichezo, tutoke huko pia tukatazamie bingwa wa AU na bingwa nambari 1 Afrika Hassan Mwakinyo amepanda mpaka nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 24, na hiyo ni baada ya kumpiga Namibia Julius Indongo katika usiku katika mabingwa wa ulingo uliofanyika tarehe 3 ya mwezi wa 9 2021. Kumbuke mwanamichezo, Bona TV tulikuwa live kabisa kukuletea matangazo hayo mubashara kabisa. Kwa hiyo sasa Hassan Mwakinyo, bondia huyu wa AU African Boxing Union, amepanda mpaka nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 14. Ni kitu kingine tena, ni kivutio kingine tena baada ya Hassan Mwakinyo kuliwakilisha taifa letu hili la Tanzania vizuri na kuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania huko katika maeneo mbali mbali. Ikumbuke mpaka kufikia sasa Hassan Mwakinyo anakuwa na pointi zake ama alama 23.48 baada ya kupanda katika nafasi ya 13 kutoka nafasi ya 24. Michuano ya kufuzu kombe la dunia huko barani Ulaya imezidi kuendelea, lakini kumbukwe mchezo wa Argentina dhidi ya Brazil uliweza kughairishwa, na hii ni baada ya maafisa wa afya ya Brazil kuwa na shaka ama kutilia ukakasi kwamba kuna wachezaji wengine kutoka Argentina hawajafanyiwa vipimo vya COVID-19. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikawafanya wao kuweza kughairisha mchezo huo, japo mashabiki wa Argentina wanazungumza mengi kwamba Brazil wanaogopa Argentina. Yote kwa yote, tuzidi kusubiri kwamba mchezo huo utapigwa lini. Na sisi wana michezo tuko vizuri kabisa kushuhudia mchezo huo na kukuletea kwako wewe na tupate kujua kiundani kabisa. Bana, ni vita kubwa kati ya Romelu Lukaku Cristiano Ronaldo na Lionel Messi katika michuano hii. Nani ataibuka mfungaji bora, mfungaji wa mabao mengi katika timu zao za taifa? Ikumbukwe Romelu Lukaku anatoka Italia, Cristiano Ronaldo anatoka kule Ureno, lakini Lionel Messi La Pulga, mchawi mweupe, anatoka kule Argentina. Mimi ni Grace Milanzi, mwanamichezo. Tukutane katika soka la kulevya hapo majira ya baadaye. Nyuma ya kamera alikuwa Direct Aaron. Mpaka wakati mwingine tena,